Mtashangaa mambo ya ajabu.
You wonder wonderful things.
Yataibuka mambo ambayo, hey, sikiliza.
There are things that will rise. Listen.
Hii ni sauti ya senior prophet.
This is the voice of prophets.
Hivi mnanielewa?
Do you understand me?
Mnanielewa?
Do you understand me?
Mtaona maajabu.
You'll see wonder.
Ah?
Yeah.
Mtaona maajabu.
You'll see wonders. Wonders.
Utapigiwa simu za ajabu ajabu.
You'll be called, phone that you'll wonder.
Utapewa habari za ajabu ajabu.
You'll be given wonders news. I receive it.
Sikiliza.
Listen.
Ninaongea kama prophet.
I speak as senior prophet.
Nimeona nchi inapasuka.
I saw the land has been break.
Vitu vinachipuka.
Things are going to rise up.
Vitu vilivyodidimia.
Things have been diminished.
Yeye sokora basai.
Katedeba. Prophesy, man of God.
Sikiliza nikwambie.
Listen, I tell you.
Nimemuuliza Mungu kwai.
I've asked God why.
Katika roho nikasikia sauti inaniambia ni kwa sababu ni lazima ndoto itimie.
In the realm of spirit, I heard a voice telling me, because it must be fulfilled. The dream must be fulfilled.
Hakuna kiumbe kinachoweza kufight na mkono wa Mungu.
There is no creature can fight the hand of God.
Hebu sema asante Yesu kwa wema wako.
Thank you, Jesus, for your faithfulness.
Heri wao walioamini, waliosadiki maneno haya ya kinabii, maana macho yao yatashuhudia.
Better those that have believed, those have these prophetic word, because their eyes, they'll testify.
Utaona mambo ya ajabu.
You'll see wonder things.
Kesa barekezi bahale kesa bara. Utaona mambo ya ajabu.
You'll see wonder things.
Utaona injili ya ajabu.
You'll see wonderful gospel.
Utaiona Tanzania ya ajabu.
You'll see wonderful Tanzania.
Utaona familia ya ajabu.
You'll see a wonderful family.
Utaona watoto wa ajabu.
You'll see wonderful children. I receive it.
Yes!
Hi.
Operebosaya.
Yetedebo.
Vitu vitachipuka.
Things will rise.
Sema amina.
Amen.
Sema Yesu, najikabidhi kwako.
Lord Jesus, I surrender unto you to lead me the way you want.
Uniongoze vile unavyotaka. Waliochagua kubaki kwenye neema, macho yao yataona maajabu.
Those who have chosen to remain in grace, their eyes, they will see wonders.
Yataona maajabu.
They will see wonders.
Yataona maajabu.
They will see wonders.
The power of perfection.
The power of perfection.
Mtashuhudia maajabu.
You'll testify wonders for the 7 months.
Kabla ya mwezi wa 7 mtashuhudia maajabu.
You'll see testify wonders.
Naona maajabu.
Receive it.
Naona maajabu.
Receive it. Oh.
Mnashangaa tu kimedidimia.
You'll find that it's been diminished.
Nimeshaisahau.
You've forgotten it.
Lakini imetokea.
But it's appeared.
Why?
Oh, yes.
Sijui imekuwaje.
I don't know what happened.
Lakini imetokea.
But it's happened.
Sijui imekuwaje.
I don't know. They have chased me, but they have called me back.
Walinifukuzaga lakini wameniita. Sijui imekuwaje.
I don't know what has happened.
Nina miaka 5 sijawasiliana nao, lakini nimetafutwa.
I 5 years. I never conversation. But I've been saved.
Yeah!
Yeah.
Yeah!
Yeah.
Yeah!
Yeah.
Kitu kinachochipuka
Whatever has been raising will marvel many.
kitawashangaza wengi.
Hey,
Yule asiyemkiri Yesu atamkiri Yesu.
the one that has not confessed Jesus will confess Jesus.
Sikiliza.
Listen, the one that does not confess Jesus will confess Jesus.
Yule asiyemkiri Yesu atamkiri Yesu. Sijui kama naeleweka.
I don't know if you understand me.
Ngoja nirudie.
Let me repeat.
Mtasikia mtu ambaye atasema Bwana asifiwe na huwa hataki.
You'll have the one that praise Jesus, and he was one to say,
Masikio yangu inamsikia huyu mtu akisema Bwana asifiwe sana.
my ears is heard about this one. He's saying, praise Jesus, praise Jesus. Oh yes.
Kose barakazi. Hivi naongea na watu wananielewa kweli?
Do you understand me, your people?
Andika hichi.
Write this down. Write this down, please.
Ninasikia sauti ya mtu asiyetaka kumuelewa Yesu, asiyempenda Yesu, asiyemkiri Yesu, anamkiri, anasema Bwana asifiwe sana.
I heard a voice of someone don't want to understand Jesus, but they want to love Jesus. They want to confess Jesus. Confess Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus.
Sema Yesu Kristo, mimi ni kazi ya mikono yako.
Jesus Christ and the work of your hand.
Lolote linawezekana.
Anything is possible.
Heri wao wanaosadiki ninachoongea, kwa sababu macho yao yatashuhudia.
Better those that confess what I'm saying, because their eyes will testify.
Sema nakupenda Yesu.
I love you, Jesus.
Sauti, sema nakupenda Yesu.
I love you, Jesus.
Sema tena kwa nguvu, nakupenda Yesu.
I love you, Jesus.
Kwa kuwa wewe ni sauti ya mwisho kwenye maisha yangu.
Because you are the last voice in my life.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap unto Jesus. Oh, yes.
Hey.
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 Woo.
Yes.
Hebu mwambie jirani yako jiandae.
Tell your neighbor, prepare.
Usife moyo.
Don't disappoint.
Kuna vitu vinakwenda kuchipuka.
There are things going to rise again.
Mtaona maajabu.
You'll see wonders here.
Unajua mimi nilikuwa nimeshaisahau.
You know, I forgotten about it.
Lakini nimeshangaa tu imekuja.
But I found it just came.
Usishangae.
Don't wonder.
Yuko Mungu pamoja na manabii.
There is God along with prophets.
Yuko Mungu asemaye wala ipatiliki.
There's God that sees.
Yuko Mungu anayekusudia, aliyesema ikawa, akaamuru ikasimama.
No one can change it. There's God that has purpose. The one that said and come and confess.
Sema nakupenda Yesu.
I love you, Jesus.
Wakati wa kilio nitatangaza kilio.
The moment of cry, I confess about the time of success.
Wakati wa mafanikio nitatangaza mafanikio.
I confess prosperity.
Narudia, vinakwenda kuchipuka.
They're going to rise again.
Mambo mawili.
Two things.
Nimeona vitu vinanyesha juu ya nchi kama theluji, na watu wanakanyaga wanapata kibali.
I saw things raining upon and the peoples.
Namba 2, nimeona ardhi inapasuka na vitu vinachipua.
I saw lands break and things raise up. Amen.
Hebu inua mikono yako juu.
Raise your hands up.
Sema kilichokufa kimechipuka.
Whatever has died, it has been raised up again.
Ongea, sema kimechipuka.
It has been raised again.
Wewe unamsubiri nani aje kuongea?
Whom are you waiting to come to speak to you?
Kerabashala bosia.
Yanto Deba. Thank you, Jesus.
Sema asante Yesu kwa sababu unanipenda.
Thank you, Jesus. Because you love me so much.
Nani anayejidharau? Nani aliyedidimia muda mrefu?
You went for a long time didimia.
Maisha ya kudidimia imeisha.
Time of diminishment is over. Amen. I receive it.
Mwambie jirani yako maisha ya kudidimia imefika mwisho.
Tell your neighbor, the life to be down. It has reached an end.
Vinachipuka.
It's going to rise again.
Kisichowezekana
Whatever is not impossible is going to be possible.
kinaenda kuwezekana.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa?
How many do you understand me?
Wangapi wananielewa nasema nini?
How many do you understand me?
Mwambie jirani yako kisichowezekana
Tell your neighbor what is impossible is going to be possible.
kinaenda kuwezekana. Kwa sababu Bwana mwezeshaji ameshaigusa nchi.
Because the Lord has retarded the land.
Hebu mpe Yesu makofi ya kutosha.
Clap a good clap unto Jesus Christ.
Baraka zote zilizodidimizwa
All blessings that have been down, you're going to rise the same cup.
vinaenda kuchipua upya. Yaani wiki hii mtaona mambo ya ajabu ajabu serikalini.
This week, you'll see wonders, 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 wonder things in this week.
Hivi mnanielewa?
Do you understand me?
Wiki hii ijayo hii mtasikia vitu vya ajabu ajabu.
This coming week, you'll see, you'll heard about wonders, wonder things.
Kwa sababu mambo ya ajabu ajabu yanatokea.
Because wonder things will be
Utashangaa tu hata na huyu hata huyu.
even this one, and this one. Oh, hallelujah. I receive it.
Sema Yesu nisaidie.
Lord Jesus, help me.
Ushawahi kuona kisichostahili ubosi imepewa ubosi?
Have you ever saw whatever is not qualified to be a boss, be given to be a boss?
Hebu sema Bwana anamiliki. Toa sauti, sema Bwana anamiliki.
God possess.
Sema tena kwa nguvu, Bwana anamiliki.
Lord possess.
Ngoja nikusaidie.
Let me help you.
Mungu ni Mungu, si mwanadamu.
God is God, not a man.
Na maandiko yanasema njia zake hazichunguziki.
And the scripture says, his ways can never be.
Lakini sisi tuna nia ya Kristo.
But us, we have will of Christ.
Tuna nia.
We have will of Christ.
Tunapohubiri tunahubiri kwa nia ya Kristo.
We preach in will of Christ.
Tukiomba tunaomba kwa msukumo wa nia ya Kristo.
We pray through the push of the will of Christ.
Tukisema tunasema kwa kusukumwa na nia ya Kristo.
We say through will of Christ. Amen.
Nia ya Kristo imeona.
The will of Christ has sown it.
Naona mvua imewapiga kweli.
I saw rain has been.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ngoja mimi niendelee kusema.
Let me continue. I proceed.
Amen. Ngoja niendelee kufanyaje?
Let I proceed.
Kusema. Kwa sababu kazi yangu ni kusema.
Because my work is to say.
Na huu mwezi nitakuwa nasema tu.
And in this month, I'll continue to say. Amen.
Nimeeleweka vizuri?
Do you understand me clearly?
Huu mwezi nitakuwa nasema sema tu,
In this month, I'll continue to say,
kwa sababu naona upako wa kusema.
because I see the anointing of saying.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Naona upako wa kusema.
I see anointing of saying.
Kusema. Nikikwambia usikimbie.
When I tell don't run, you just move forward.
Tembea. Hebu muulize jirani yako, uko tayari kuambiwa?
Tell him, are you ready to be told? Are you?
Amesemaje?
What is your response?
Okay, mwambie ukiambiwa kuwa mwepesi, kimbia.
Whatever be told, be easy one to run. Amen.
Unajua ni rahisi sana kusikia, ila kuwa mtekelezaji ni lazima.
You know, it is very easy to but to be a doer, it is must.
Kwa hiyo ukiambiwa kimbia.
Whatever be told, run.
Ha? Kimbia kwa sababu ndio muujiza wako.
Run. Because there is a miracle.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna mtu ambaye Mungu ataachilia neema kwake na hiyo neema ikaishia hewani.
There is none. God has released grace unto his, and that grace is, I must make sure that it's happened.
Nitahakikisha imetokea.
It has happened. Yes. Oh, yes.
Sikia nikwambie, hapa ndipo nilipopataka.
Listen, I tell you.
Na haya maji nilikuwa nayangojea sana.
Yes, where I left. And this water is what I was waiting for.
Niliona ubaya, lakini nilijua tutaingia kwenye maji.
I saw evil, but I knew we're going to enter into water.
Sasa tuko kwenye ile nafasi yangu, ile nafasi ya kuongea.
Now in your position, the position of talking.
Wewe usiseme ni ngumu.
Don't say it is tough.
Wewe ukiambiwa tembea,
You just be told walk.
ukiambiwa ruka, ruka tu.
Told jump, jump.
Sema amen.
Say amen.
Katika kuruka utapokea mabao.
And while you're jumping, you receive your miracle.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Amen.
Yaani ukijiachia tu unashangaa unapewa lift.
When you release it, you find yourself being given a lift.
Unajua kwenye lift hauhitaji kutembea.
You know, in lifts, you don't need to move.
Unahitaji tu kupiga hatua moja mbili, alafu unasimama.
You only need to make one and just stand up, and the lift take you up. Amen.
Sema Yesu nakupenda.
Jesus, I love you.
Sasa kuna lift.
No, there is a lift.
Nisikilize.
Listen unto me.
Huu mwezi kutakuwa na promotion ya ajabu sana.
This month, there is a great promotion than ever before.
Why? Kwa sababu mwezi wa kwanza ni giza, mwezi wa pili ni giza, na mwezi wa tatu ni giza.
Kwa nini? Because January was darkness, February was darkness, and third, March.
Huu mwezi kuna promotion.
So this month there is a promotion.
Kuna kufidiwa.
There have been passed.
Hey!
Hey!
Nawaambia ukweli, kuna kufidiwa.
I'm telling you the truth. You have been.
Kuna kufidiwa.
There is restoration. Oh yes.
Nyakati na majira yapo mikononi mwa Mungu.
Season and moment. The hand of God.
Na Mungu akiamua, ameamua.
When God allowed it, He has allowed it.
Ulichopoteza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, huu mwezi utafidiwa.
Whatever you lose in January, February, and March, in this month, you're going to be restored.
Mwezi wa tano, wa sita na wa saba utakuwa kwenye position nzuri na leo kufaa.
In the May and 6th and you are in your right position that God has ordained for you. Amen. I receive it.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Toa sauti, sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap unto Jesus.
Kuna kufidiwa.
There is a restoration.
Na kufidiwa kupo mlangoni.
And to be restored is at the door. Ayah.
Sema Yesu nakupenda.
Jesus, I love you.
Nisaidie kuambia jirani yako, tumia muda wako vizuri.
Please help, tell your neighbor, use your time wisely.
Ishi kwa utukufu wa Mungu.
Live according to the glory of God.
Usicheze na pesa.
Do not waste your money.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap unto Jesus Christ.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add your clap unto Jesus.
Nimesemaje?
What have I said?
Tumia muda wako vizuri.
Use your time wisely
Uwe makini.
and be careful.
Usicheze na pesa.
Do not play with money, because there is a promotion ahead of you.
Kwa sababu kuna promotion.